Sio wa kiwango cha juu kama vile mataifa mengine. Lakini kuna tofauti kubwa. Tofauti ni kwamba yale mataifa ambayo yamepiga hatua, kwanza yana uwazi na matumizi bora ya pesa ambazo zimechukuliwa kutoka kwa wananchi ama zimekusanywa kama ushuru. Kuna mambo ya kimsingi, afya, elimu, miundo msingi na mambo kama hayo, ambao ukienda kule katika mataifa hayo unaona yako wazi, maji na mambo kama hayo. Tatizo letu ni kwamba tunalipa ushuru, alafu kidogo ambacho unabaki nacho unakitumia kugharamia mahitaji ya kimsingi. Hivyo basi unasalia na labda bila pesa ambazo unaweza kuwekeza katika miradi mingine, ile tunaweza kusema investing. Na ndio sababu unaona kiwango cha umaskini hakipunguki, kwa sababu yani ile tunasema kwa kimombo hand to mouth. Unapata mapato kidogo yanatozwa ushuru, yanayosalia ni ya matumizi ya nyumbani. That's why unaona ukiuliza watu wengi ambao hata wale pia wanafanya kazi, ukiwauliza, je, una savings mahali? Atakwambia ai, nitasave nini? Kwa sababu kuna matatizo. Na ukumbuke ushuru unapoongezwa katika bajeti hii katika mwaka huu wa kifedha wa 2021 2022 kupitia sheria ya fedha ile tunaita Finance Act. Tunatoka mwaka ambao ulikuwa mgumu sana, mwaka 2020, ambao biashara zilidorora, watu wengi walifutwa kazi, wengi walipunguziwa mishahara na mambo kama hayo. Kwa hivyo unapoongeza kiwango cha ushuru kwa bidhaa fulani ambazo zinatumika nyumbani, ni kumaanisha kwamba wale ambao wanapata pato hata kama ni kidogo, itamaanisha kwamba wajifunge mkanda zaidi, na mapato hayajaongezeka lakini ushuru umeongezeka.
Naam.
Sijui kama
Umeeleweka.
inaeleweka. Yani mapato yamepunguka, ushuru umeongezeka. Kwa hivyo inamaanisha lazima ujikaze zaidi.
Jamani.
Na kuna wazazi wengi ambao wameanza kuwa na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamelipa karo ya shule miezi miwili mitatu iliyopita. Watoto wanarudi nyumbani wiki hii na baada ya wiki moja wanarudi shuleni. Ni kumaanisha huu mwaka tutalipa school fees I think mara 4 kama sikosei. Ni kumaanisha hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Na la muhimu zaidi ni kwamba kila wakati ambapo tunasomewa bajeti alafu ni unasikia ni bajeti ya shilingi trilioni 3. Swali la kwanza kama Mkenya kujiuliza ni bajeti hii itafadhiliwa vipi? Kwa sababu bajeti hufadhiliwa kupitia ushuru, kupitia mikopo ya humu nchini na mikopo ya kimataifa. Na bajeti ambayo tumesomewa mwaka huu kwanza ina pengo kubwa, kwa sababu ule ushuru ambao unatarajiwa kukusanywa humu nchini ni shilingi trilioni 2 kati ya hizo shilingi trilioni 3. Ni kumaanisha kwanza tayari kuna upungufu wa shilingi trilioni 1 ambao lazima upungufu huo ushughulikiwe kupitia mikopo. Kuna uwezekano mkubwa kwamba KRA haitaweza kukusanya ushuru huu wote wa shilingi trilioni 2 ambao unatarajiwa kukusanywa. Kwa nini? Kwa sababu biashara zimepunguka, mapato yamepunguka na mambo kama hayo. Kumaanisha kwamba pengo hilo lazima pia litafutiwe njia za kuliziba. Aidha upunguze bajeti kupitia supplementary budget ama bajeti ya ziada, ama ukope zaidi, ama ushuru uongezeke zaidi. Hayo ni mambo ambayo lazima tuyashughulikie mwaka huu. Na pia ukumbuke ni mwaka ambao ni wa kisiasa. Kwa hivyo wakati ambapo kuna siasa kama hizo, uchumi kidogo huwa unalemewa kwa sababu ya ile investor confidence. Kama wewe ni mwekezaji unajiuliza, ai, huu uchaguzi utakuwa aje? Unasema kama ni Vini alikuwa anataka kufungua kiwanda cha kusaga unga ama kiwanda kingine, anasema kwa sababu siko sure uchaguzi huu utaenda vipi, wacha kwanza niweke pesa zangu kando nikiangalia kiwanda ambacho angekifungua labda kingeajiri watu zaidi na uchumi ungeimarika kupitia ushuru ambao ungekusanywa. Kwa hivyo hizi ni challenges ambazo lazima tukabiliane nazo. La mwisho, kila wakati unaposikia kwamba kuna sakata fulani ya ufisadi, oh, kuna wizi sijui ya bilioni ngapi, oh, kuna kashfa sijui ya KEMSA na mambo kama hayo, ujue ushuru huu ambao unalipa kupitia ongezeko la bei ya gas ama ongezeko la bei ya bidhaa za nyumbani, ushuru huo ndio unaoingia kwenye pesa za serikali ambazo tunasikia zinahusishwa katika sakata.
Naam.
Kwa hivyo usiwahi kudhani hata siku moja kwamba unaposikia skendeli fulani ama kashfa udhani ni pesa za serikali zinaibiwa. Serikali haina pesa zake.
Serikali inatumia ushuru wetu ambao tunalipa kila mwezi na kwa kila bidhaa ambazo tunanunua. Kwa hivyo inafaa kukuumiza sana na kukutia hasira unaposikia kwamba watu fulani wamehusishwa katika sakata fulani ya mabilioni fulani, kwa sababu ni ushuru wako kidogo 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 ambao unaporwa.